Shangwe hilo limepigwa Easter Sunday ya Aprili 5, 2026 katika kanisa la Anglican Tanzania Mtakatifu Stefano Parish ya Kikuyu jijini Dodoma, ambapo sehemu hiyo ya waimbaji wa nyimbo za Injili waliliongoza kanisa kushangweka wakishangilia kufufuka kwa Yesu Kristo. Kisha ukafuata ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa msajili wa kanisa hilo nchini, Kasisi Canon George Mandepo.
Yupo na maandiko hapo anasema wakiwa wao hawana nguvu, hawana uwezo wa kwenda kuliondoa lile jiwe, walianza kutafakari. Ndivyo ilivyo mimi na wewe leo. Kuna mahali tunatafakari kwamba ili jiwe la maisha yangu, ili jiwe kwenye uchumi, ili jiwe kwenye biashara, ili jiwe kwa watoto, ni nani atakayeliondoa? Lakini yuko Bwana ambaye anajua unapita kwenye jiwe, ambaye anajua unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ambaye anajua unapita kwenye magumu. Yeye ndio ataenda kuliondoa kwa jina la Yesu. Bwana akafanya pale kazini, Bwana akafanya kwenye biashara, Bwana akafanya kwa watoto. Haijalishi leo unapitia kwenye jiwe gani, yuko Mungu ataenda kukuinua, yuko Mungu ataenda kukufadhili, yuko Mungu ataenda kufanya mambo yale ambayo unatamani uvike. Inawezekana umeweka kikwazo hapa, lakini yuko malaika anaenda kukiondoa kama alivyofanya kwenye lile kaburi, akafanya kwako pia, akafanya kwa watoto wako, akafanya kwenye kazi, akafanya kwenye huduma na mahali pengine, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Kisha msajili huyo akagusia Pasaka.
Tunapotafakari Pasaka kwa namna ambavyo Yesu aliishi hapa duniani, alafu akawatendea watu mema sana, akaponya, akafufua, akawainua, akawabariki, alafu wale wale ambao siku ile ya mitende waliimba hosana ndio wao waliomsulubisha Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa hao tunakaa nao kwenye maisha kila siku, alafu hatujui wale wanaotuimbia hosana ndio wanaosema asulubiwe, lakini wanaposema asulubiwe wanatamani tudondoke, wanatamani tufe. Walimsulubisha msalabani, na Yesu akasema siku ile maneno yale saba, moja anasema imekwisha. Mungu alikuwa anamaanisha nini? Shida zetu ni nyingi sana, lakini kwa Bwana zimekwisha. Yesu alisema pale, naona kiu, anataka kukukomboa wewe. Alisema imekwisha, anasema ndio, anaona dhambi zetu nyingi. Kwa wale waliokuwa na tafakari, kwa maana ile ya siki sifomu, anasema alipopewa siki tu akanywa akasema imekwisha. Maana yake ni nini? Kila kitu ambacho tunapitia Mungu amekijua kabla ya kupitia hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati la sura ya 31 mstari wa 8, anasema naye Bwana ndiye atakayekwenda pamoja na wewe.
Uongo wa walinzi wa kaburi hilo alilokuwemo Yesu ukajitokeza kwenye mahubiri hayo.
Hawa jamaa waliosema wenyewe kwamba wanafunzi watamuiba ndio wakaja wakatangaza kwamba ndio pale tulikuwa tunalinda kaburi, lakini wamemuiba. Sasa walikuwa wanafanya kazi gani pale kaburini? Bwana asifiwe sana. Unajua mtu akikushindwa anaweza kutengeneza uongo ambao hata unaharibu sifa yake. Wale walinzi walipewa kazi ya kulinda kaburi. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Alafu wanarudi wanawaambia nani? Wanawaambia wale mabwana zao waliowatuma kwamba kaburi lipo, lakini wamemuiba Yesu. Alafu hawa wasema wakawapa vipande vya fedha. Unajua wengi wanaokusudiaga mabaya, wakati mwingine ukimchunguza sana, kuna mahali kuna kitu anatafuta. Yuda alipewa vipande vya fedha, si ndio hivyo? Akamsaliti Yesu. Alafu kabla Yesu hajafa, Yuda alijinyonga. Hawa wanafunzi walienda kaburini, alafu wanalikuta kaburi wazi, alafu walinzi wanasema wanafunzi wake wamemuiba. Maanake walikuwa na dhana ambayo wanafunzi wa Yesu walitakiwa idhihirishe. Yesu aliwatokea akawaambia, mimi ni hai. Bwana asifiwe sana. Mungu akafanye kwako zaidi.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.